Eh.
Sasa Babu Idi bwana, tulisema tutapata ripoti kutokea Tarime kule na kinachoendelea, na namuona na Ankali Mambi hapa tuko naye producer, yuko barabarani atuambie kinaendelea nini huko Tarime.
Mm. Mm. Tata Mura. Mm. Amefika kwanza? Yuko baba.
Mambi,
Bana Hadija, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam, hali yako?
Kwema kabisa. Habari ya Dar es Salaam Hadija?
Tuko vizuri, tumejaaliwa neema ya jua bwana.
Ndiyo, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, heri ni kubwa sana. Harakati zinaendelea, bado tuko barabarani
Ndiyo.
tunaitafuta Tarime. Kiukweli nilichokutana nacho nimekoma mimi, nimekoma mimi, nimekoma.
Mm.
Umekutana na nini Mambi tafadhali?
Yaani mpaka sasa hivi ninavyozungumza naye Hadija, bado hatujaiona Tarime. Tuko barabarani na jana tumetoka majira ya saa 3 usiku hapo Dar es Salaam na tumelala njiani, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamkia njiani. Hivi sasa ni saa 7 kasoro Hadija dakika 5, bado tunatafuta Tarime,
Na bado
Mmekata mikoa mingapi?
lakini kama kawaida
Mmekata mikoa mingapi mpaka sasa?
mikoa ni mingi sana.
mwambie wako wapi saizi?
Tumetoka Dar es Salaam hapa.
Sasa hivi mpo wapi?
Bana, sasa hivi tuko Singida, vijiji safi hapa, tuko mbele hapa, mikoa kutoka Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, sasa hivi tuko Singida.
Shungoma bado hiyo. Mm.
Kwa hiyo tunaendelea na safari yetu, hatuchoki kiukweli.
Mm.
Kama kawaida, nimezungumza na wafanyabiashara huko njiani, maeneo ya Manyoni pale, akina mama, namna ambavyo wanapambania fursa zao, lakini pia nimesikia hapo sauti kutoka kwa wamama pale Dodoma, Morogoro, stendi ya Dodoma, namna ambavyo nilizungumza nao walau kwa uchache.
Mm.
Kiukweli Dodoma tumeingia alfajiri ya leo tumeingia Dodoma, na nikashindwa kabisa kuweza kufanya mazungumzo kwa sababu ndugu zetu madereva walituambia kidogo, kutokana na muda umekwenda, acha tusogee kidogo.
Inabidi
Kwa hiyo kupata wasaa mzuri sana kuweza kuzungumza na wafanyabiashara pale au wamama pale, lakini inshallah Mungu ni wetu sote, Mungu si Athumani tu. Wakati wa kurudi nafikiri tutaweka kituo pale Dodoma, makao makuu ya nchi, ili tuweze
Ndio.
Mm.
kuzungumza na wafanyabiashara pale, tujue na pale kuna lipi kwenye swala zima la kikoba. Hadija.
Kwa kweli sisi Ankali Mambi tukutakie kila laheri. Wewe wakati unaona upo Singida bado hujaiona Tarime, tukwambie kuna watu wapo hapa ofisini na wenyewe wanataka kukaribia kuianza safari.
Mm. Mm. Safari.
Kutokea Dar es Salaam kwa gari tena.
Eh.
Wanakuja huko. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo ulipofika.
Na bado hapo mwambie bado Shinyanga, bado Mwanza, bado Tabora.
Yani niwaambie hao bwana wanataka kuanza safari muda huu,
Ndio.
wajiandae, watalala wataamka, watalala wataamka, yani watakoma na kujuta.
Lakini uzuri Mambi, safari ya raha kwa sababu mpo wengi, bila shaka kuna stories zinaendelea kwenye magari, si ndio?
Ni safari ya raha.
Bana, moja kati ya story ambayo nimekumbana nayo kwenye gari yetu siku, mimi nimeondoka na kikosi cha watu wa jogging kama nilivyozungumza pale jana. Moja kati ya story ambayo iko humu ndani bana, nimekumbana na story nyingi sana za Uswahilini, vijana wana mengi, kumbe takuja kuyamwaga siku nitakayerudi.
Umeona mambo hayo sasa.
Lakini Hadija, tulikuwa tunajinasibu na kujinadi hapo ya kuwa tunaelekea Tarime, tunahamia Tarime. Kiukweli mimi bana nimefungasha kila kilichokuwa changu kutoka Dar es Salaam jamani.
Haya, tukutakie kila laheri jamani, Tarime huko.
Safi, safi Tarime.
Bana, mimi nitaenda kuonja kichuri, si kichuri, si kichuri, kichuri mtaje, kichuri kinaitwa kichuri.
Kichui, kichuri.
Nitaenda kukionja na hapa ninapokuambia nina njaa. Kwenye sekta ya kula mashamsham tuko vizuri, tuko vizuri.
Basi kila laheri Mambi, wewe na ambao mnasafiri pamoja, na Mwenyezi Mungu awatangulie.